Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, mimi ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo asubuhi ya leo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu na mtumishi wake Sister Dorcus Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo ninajua ya kwamba ni Alhamisi ambayo utaweza kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu vilivyo, na ni fundisho ambalo ninajua ya kwamba lile tutaweza kufundishwa asubuhi ya leo utaweza kulitia maanani na litaweza kuwa ni la msaada kwako. Karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Matumaini yangu hu mzima. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristu, asante kwa wema na fadhili zako. Nasongea mbele ya kiti chako cha enzi na kutubu dhambi na hatia machoni pako, kwa maana sisi huenda kinyume na mapenzi yako. Asante kwa neno lako. Naomba ukapate kunena nasi. Tukibarikiwa kwa pamoja, tuwe na jambo la kusema ni asante. Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza fungu la 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno lasema hivi: Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa waraka wale mtakao wachagua, wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende nami, watasafiri pamoja nami. Bwana asifiwe. Twaenda kujifunza zaidi kuhusu kitendo cha kutoa. Hali ya kutoa, twaweza kutoa mali yetu, usaidizi wowote kwa wengine. Twaweza kutoa kwa kazi ya Mungu. Twaweza toa tusaidie maskini. Kama mahali ambapo tumesoma Paulo mwenyewe akilihimiza hili kanisa la Wakorintho, amewaambia fanyeni hivyo kama nilivyowaamuru Wagalatia. Kwa hivyo alikuwa amewahimiza Wagalatia kuhusu kutoa na wakatii. Amepata kuwaambia Wakorintho hadi na wao wawe wakiweka akiba kwa ajili ya Wakristu wale ambao walikuwa Yerusalemu. Kwa maana during the persecution of the church walitawanyika, naona walikosa makwao and they were not stable enough. Ndio maana amehimiza ili tendo la kutoa. Na mahala ambapo tumesoma twaona akisema siku ya kwanza. Siku ya kwanza wakikutana, kila mmoja aweke akiba. Kwa hivyo ili hali ya kutoa, mpendwa mtazamaji, tukitoa kwa kazi ya Bwana, ukitoa usaidie maskini ama Yoyote yule anahitaji msaada wako, ni jambo ila ambalo lastahili kufanyika mara kwa mara. It is an regular thing. Ndio maana akasema siku ya kwanza kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, mstari wa pili, siku ya kwanza. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, neno la Mungu latuhimiza tujikaze, tuendelee zaidi kutoa. Jambo ile ingine ya kutoa ni kila mtu. Neno limesema kila mtu kwenu aweke akiba. So it is an act for everyone. It is mandate for everyone to give. Haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi wewe ni mtoto mdogo, haijalishi umri wako, ila neno la Mwenyezi Mungu latuambia ili hali ya kutoa ni jambo la kila mtu. Sijui mpendwa mtazamaji, umejiandaa aje katika kazi ya Bwana? Unatoa? Sijui unaishi vipi na jirani yako. Kuna uwezekano kunaye jirani ambaye hajimudu kimaisha, anahitaji msaada wako, nawe hakika umebarikiwa. Chukua hatua umsaidie kwa kutoa. Na hili jambo la kutoa, mpendwa mtazamaji, ni jambo ambalo lastahili kufanyika kwa mpango. Ndio maana Paulo akaambia Wakorintho, kila mmoja aweke akiba, ndiposa akija apate kupata wameweka, ndiposa atumane kwa waraka ule mchango upelekewe waliomo Yerusalemu. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo tunaona mamajusi walivyokuwa wamejiandaa, waliweka mpango kwa maana walijua mtoto Yesu atazaliwa. Kwa hivyo walijiandaa, wakatafuta zawadi, dhahabu, ufumba na manemane. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unao mpango kwa kazi ya Mwenyezi Mungu? Umeweka kiasi kipi kwa sababu ya kazi ya Mungu? Hata wakati ambapo unaenda kanisani, unao mpango wa ile kazi utaenda kufanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni sadaka unajua, ikiwa ni fungu unajua, na mchango wowote ule ambao unafanyika, neno la tuhimiza tuwe watu wa mpango. Jambo lingine, neno limesema katika hali ya kutoa ni kadri ya uwezo wako. Jinsi umebarikiwa, jinsi unaweza. Na kama tutatoa jinsi tumebarikiwa, tutajitwalia baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ila wakati most of the times huwa hatutoi, kwa maana hatujakiri kana kwamba sisi tumebarikiwa. Neno la tuhimiza kile kidogo unacho, kile kingi unacho, jaribu kutoa. Utoe usaidie maskini, Usaidia yoyote yule anahitaji msaada wako, utoe kwa kazi ya Bwana, na hakika tutaendelea kubarikiwa na Mungu. Na ni kwa nini wapendwa tutoe kulingana na maandiko? Tukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 2, neno la Mungu latuambia Mungu mwenyewe ametuamuru tutoe. Na ndio maana anatuambia basi wewe utoapo sadaka usipike panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo. Usifanye hivyo. Jambo lingine, kwa nini tutoe? Kutoa ni kipimo cha upendo wa Mkristo kwa Mungu. Do you love your God? Then show by the act of giving. Kutolea Mungu ni kujiwekea akiba. Nake neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21, neno la Mwenyezi Mungu latuambia nini? Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa hivyo toa, ujiwekee akiba, kwa maana humu duniani hatuishi milele. Baada ya maisha ya humu duniani tutakuwa na maisha mengine humu mbinguni. Saidia maskini, saidia yoyote anayehitaji msaada wako, na saidia yote tujitoe kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunapokaribia msimu wa Christmas, do not celebrate alone. Jaribu ufikie yule ambaye yumo pale chini na anakuhitaji. Jaribu umuinue kwa fedha, kwa nguo, kwa kilaji, kwa chochote kile ambacho unacho, mbarikie, na Mungu ataendelea kuwa pamoja nawe, na Mungu ataendelea kukuongezea neema, na hakika utaitwa mbarikiwa. Mpendwa mtazamaji, tujaribu kufanya kitendo cha kutoa na tutakuwa wabarikiwa siku kwenda ile ingine. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu uishiaye milele na kutawala, uketie katika kiti chako cha enzi mahali pako pa sifa. Asante kwa wema wako, e Jehova. Asante kwa sauti yako. Asante kwa mpendwa mtazamaji. Namuombea baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mbariki na umuonee neema. Naomba Roho wako Mtakatifu wakatufunze, ndiposa tukapate kutimiza neno lako kupitia njia ya kutoa. Tukatoe, tusaidie maskini, tutoe kwa wale ambao hawajiwezi, na zaidi ya yote tutoe kwa kazi yako. Asante kwa maana utatuwezesha kufanya hayo. Tubariki na utushike na mkono wako wa kuume utuwezeshe, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tumeweza kufundishwa jinsi ya kutoa ama kitendo cha kutoa. Tunapotoa Mungu utubariki. Tunapotoa Mungu huweza kuendelea na kutuongezea. Unapotoa ili ukaweze kubarikiwa, usitoe na usibariki mwenzako ama jirani yako na uanze kumtangaza kila mahali, ni mimi nilimsaidia, ni mimi niliweza kumfanyia lile na lile, ni mimi hata ile chakula waliweza kukula jioni iliweza kutoka kwangu. Hilo halina baraka kamwe, bali Unapotoa na unangojea Mwenyezi Mungu aweze kukubariki, aweze kukuongezea hata hii wiki ambayo tunasema ya kwamba ni kesho tu Friday na Saturday, na tuweze kufika Jumapili ambayo itaweza kuwa ni siku kuu. Usiweze kuendelea na kusherehekea tu peke yako. Jaribu kufikia na wengine, jaribu kufikia hata jirani, hata watoto wengine. Unajua wako mahali, unajua hawa ni mayatima, unajua huyu mwanamke ana bwana, unajua hivyo. Sherehekea na wao, wabariki tu, toa kitu, usije kwako kama unajua wengi wanajua ya kwamba, hata watoto wengi wanajua ya kwamba ni lazima tuwe na chapati hiyo siku. Mtumishi wa Mungu ameweza kutuandaa na kutuambia ya kwamba katika kutoa Mungu huweza kubariki, Mungu huweza kuendelea na kutuongezea. Toa, bariki na wengine, hata kama ni hiyo unga ya chapati, hata kama ni hiyo mafuta, hata kama ni nini, kile ambacho uko nacho, share na wengine, na Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki na pia kuendelea na kukuongezea. Kama vile ambavyo tumeweza kujua ya kwamba hata mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuongea na wengine juu ya kutoa, na wao walipotoa waliweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo unatoa, wakati ambapo unasaidia wengine, njia zako zitaweza kuendelea na kufunguka. Milango yote itaweza kuendelea na kufunguka. Kazi yako itaweza kuendelea na hata kukua ni ile kubwa na ya baraka. Hata biashara yako, nini ambalo uko nayo, kile ambacho uko nacho, hata kikiwa kidogo namna gani, share na mwenzako. Na mtazamaji wangu, tunapomalizia, nataka ujue ili kutoa ni moyo. Hatutoi ni kwa sababu tuko na nyingi, lakini kitendo cha kutoa hutoka katika moyo wako. Hata Mungu anapojua ya kwamba hata wewe huwa unakuanga na roho ya kutoa, hata kama hauna na uko na kidogo, hata yeye anaweza kukuongezea ili ukaweze kukubariki wengine, ukaweze kushare na wengine. Nakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuendelea na kuwa pamoja nawe. Tupatane katika marudio ya hiki kipindi hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena. Mtumishi wa Mungu Sister Kinyili, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno. Mwenyezi Mungu naye ni maombi yangu akaweze kukubariki. Bye bye.